Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ni Jumapili njema. Wengi wetu Jumapili huwa ni siku ya ibada. Ninataka nikupe ujumbe huu ikiwa wewe unajiandaa kwenda kwenye ibada yako. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, Bwana Yesu anazungumza maneno haya. Neno la Mungu linasema, basi walipokutanika wakamuuliza Bwana Yesu akisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ninataka niseme ujumbe huu ndugu yangu kwa ajili yako ikiwa unajiandaa kwenda kwenye ibada. Siku zote ninasema jambo hili kwamba siku zote hebu ufanyike kuwa baraka kwa kuiombea ibada yako ya kila wakati, aidha Jumapili au siku nyingine yoyote ambayo mnakutanika. Ombea ibada hiyo. Uombee nini? Hebu uombea uwepo wa nguvu ya Mungu katika ibada hiyo. Huu ni wajibu wako wewe kama Mkristo. Hakuna mtu ambaye anapaswa kukuandalia ibada. Hebu fikiri, hauwahi kanisani hata kwenda kufagia, kwenda kuandaa vyombo na nini, hauwahi. Yaani wewe unataka tu uende kanisani ukabarikiwe, lakini hujishughulishi kwa ajili ya jambo lolote. Unataka nani akuandalie ibada yako? Ibada inaandaliwa na kila mtu. Kila kiungo katika mwili wa Kristo lazima kishughulike kuandaa ibada. Ona ya kwamba unawajibika kuiandaa ibada yako. Ibada yako ili iwe nzuri, ibada ya kanisani kwenu ili iwe nzuri, wewe unawajibika kuiandaa katika maombi. Ombea ibada yako kila siku. Ombea kusanyiko lenu, mnakutanika lini, kuwe na uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu ikawe pamoja nanyi. Bwana Yesu anasema wawili au watatu wanapokusanyika na mimi nipo katikati yao. Hebu fikiri mtu anapoenda kwenye ibada halafu anaondoka asibarikiwe. Unadhani nani wa kupewa lawama? Wala hata usimlaumu mtu mwingine yote. Chukua wajibu huo kama mwombaji, ugundue kwamba na wewe unawajibika kuombea ibada yako. Unawajibika kuombea ibada yako ndugu. Ni lazima uchukue fatiki ya kuombea ibada yako, kitu ambacho unatamani kukiona. Unatamani kuona nini kwenye ibada? Unatamani kuona ishara, miujiza na maajabu? Sasa unataka nani aombee? Wewe unawajibika pia kuombea. Ombea vitu hivyo. Ombea karama za Roho Mtakatifu zikadhihirike. Ombea watu wakaokolewe. Ombea watu wakaponywe. Omwombee mtumishi wa Mungu. Ombea vikundi vya kusifu na kuabudu. Ombea uwepo wa Roho Mtakatifu katika kanisa hilo. Ngoja nikwambie ndugu, jinsi tunavyojitoa kuombea ibada zetu ndivyo ambavyo mafuriko ya Roho Mtakatifu yanapokuja. Sikiliza ndugu, tunachopanda ndicho tunachovuna. Nimesema jambo hili mara kadhaa. Tunachopanda ndicho tunachovuna. Tusitegemee kuona uwepo wa nguvu ya Mungu wakati hatujafanya kazi ya kuombea. Hebu fikiri ndugu, yako makanisa watu wanakesha, wanafunga na kuomba mchana na usiku. Watu wako zamu mchana na usiku ndugu. Watu wanapokezana siku 7 za wiki, wanaomba mchana na usiku, tena watu wamefunga. Alafu unategemea kanisa hilo likose nguvu ya Mungu? Labda sio Mungu ninayemjua aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anasema kwamba atatupatia haki wateule wake tunaomlilia mchana na usiku. Kanisa la namna hiyo lazima litakuwa na nguvu ya Mungu. Halafu wewe kanisani kwenu hamtaki hata kuomba. Halafu mnataka eti mumuone Mungu. Mungu anayeokoa, anayeponya. Mtamsikia tu kwa watu halafu mnaanza kuonea wivu. Na hapo ndipo mnapoanza kuambia watu wengine ni mafrimasoni. Kumbe watu wamesota magotini wakifunga na kuomba kwa ajili ya kutaka nguvu ya Mungu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Yesu ameahidi ya kwamba tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Ni wajibu wako kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu katika Jumapili ya leo, lakini ukawe wajibu wako pia kuombea ibada ya Jumapili kila siku, ibada ya siku ambayo mnakutanika, ikiwa ni Jumapili, ni Jumamosi, ni siku gani, ombea ibada ya kusanyiko lako. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Mungu akubariki sana.